Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Namshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutufikisha jioni ya wiki nyingine tukiwa na mwendelezo wa darasa yetu ya fiqh Masjidi Nurul Hikma. Kitabu tunachosoma ni Matnu Abii Shujaa. Hii ni madhehebu ya Imam Shafi radhiyallahu anhu wa ardhah. Leo tunaanza fasuli nyingine, tuko katika kitabu Swala, kitabu kinachozungumzia swala. Wiki iliyopita tulisoma sharti zinazowajibisha swala. Tukasema sharti zinazowajibisha swala ni tatu. Yaani ili swala iwe wajibu kwako na uandikiwe dhambi kama ukufanya, lazima kuwe na sharti tatu. Ukiwa na sharti hizi tatu, kuswali kwako kunakuwa ni wajibu, sio hiari tena. Kusema sharti la kwanza alislam. Ili mtu awajibike kuswali, kwanza awe Muislamu. Kafiri anaamrishwa kuswali, lakini sio wajibu kwake. Hata akisema akachukue udhu, madhali ana rafiki yake Muislamu na yeye akaja msikitini akaswali, swala haiswihi kwake, wala kwa sababu sio lazima kwake. Kwa hiyo ili swala iwe lazima, sharti la kwanza ni mtu awe Muislamu. Lakini sharti la pili tukasema albulugh, mtu kufikia baligh. Mtu akishakuwa baligh Muislamu afu amebaligh, huyu anakuwa na sharti, kigezo cha pili cha kumfanya swala kwake iwe ni lazima. Sharti la tatu ikawa ni akili. Mtu anayelazimishwa kuswali lazima awe na akili timamu. Kwa hiyo hizi sharti tatu zikitimia hizi, swala kwako inakuwa ni lazima. Uislamu. Kwa hiyo asiyekuwa Muislamu kwake swala sio lazima. Aliyebaligh. Sasa mtu akiwa Muislamu lakini hajabaligh, yuko chini ya baligh, huyo hata kama akiswali lakini swala kwake sio lazima. Sawa? Kwa hiyo kawa Muislamu na amesha baligh, sharti la tatu awe na akili. Asipokuwa na akili swala kwake sio lazima, hata akitimiza vigezo hivi viwili kwamba Muislamu amebaligh lakini akili hana, swala kwake sio lazima. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo hilo lilikuwa ni darasa tunakumbushana la wiki iliyopita. Ukasema mtoto mdogo chini ya baligh, Mtume amesema tuamrishe watoto kuswali wakiwa na miaka 7 na tuwapige kwa kuacha kuswali wakiwa na miaka 10. Wanazuoni wanasema sasa huyu mtoto akiswali anaandikiwa thawabu au haandikiwi? Wapo waliosema haandikiwi.
Sawa, haandikiwi. Kwa sababu gani? Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, rufia alqalamu ani thalatha, kalamu haiwaandikii watu aina tatu. Annaimu hata yastaikidha, aliyelala mpaka aamke. Ukilala tu kalamu haiandiki mema wala mabaya, imestop. Sawa. Wansabii hata yahtalima, na kalamu haimwandikii mtoto mdogo mpaka afike baleghe. Sasa huyu kaswali huyu mtoto mdogo, waliosema andikiwi kwa hadithi hii kwamba madhali ni mtoto mdogo, kalamu haimwandikii kitu. Walmajnun hata yafika, na mtu ambaye ni mwendawazimu mpaka akili zake zitakaporudi, kalamu haiandiki kitu. Kwa hiyo wanasema mtoto mdogo huyu anachukua mazoezi tu, lakini haswali. Wengine akasema hapana, huyu bana madhali anafanya mazuri, anaandikiwa, anapewa yule mzazi wake na mlezi wake. Wengine anasema hapana, hawapei wazazi wala walezi, anaandikiwa, zinawekwa siku ya kibalege, anaongezewa pale kwenye daftari lake. Kwa hiyo wamehtilafiana wanazuoni kwenye hili. Sasa tukasema katika madhhabu ya Imam Shafi, madhali huyu mtoto mdogo chini ya bale, sio lazima kwake kuswali, hawezi kuswalisha watu walio bale. Sawa, mtoto miaka 10, 12, 13 hajabale, hawezi kuwaswalisha watu swala ya faradhi katika madhehebu ya Imam Shafi, kwa sababu huyu swala kwake sio wajibu, lakini anaweza akawaswalisha watu sunna, au anaweza akawaswalisha watu wa umri wake wote ambao sio swala yao kwao swala sio wajibu, yeye akiwa imamu wao sawa. Sisi tumeelewana? Nikasema hapa kwamba hana tarkhisi, yani hana kibali. Mtu hajapewa leseni ya kuendesha gari, anataka aendeshe gari la abiria, haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo kwenye madhehebu ya Imam Shafi, mtoto chini ya baleghe hawezi kuwaswalisha watu swala za faradhi, atawaswalisha sala za sunna, na hii kwa sababu imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yupo sahaba mdogo alikuwa akiwaswalisha watu swala ya sunna, nafikiri ilikuwa ni tarawih au kitu. Sasa hii tunakumbushana darasa ya wiki iliyopita. Kwa hiyo sharti ni hizo tatu, ikikosekana moja, wewe kwako swala sio wajibu. Ukiwa Muislamu lakini huna akili, swala sio wajibu. Ukiwa Muislamu lakini hujabaleghe, swala sio wajibu. Ukiwa na akili umebaleghe lakini sio Muislamu, swala sio wajibu. Kwa hiyo katika hali hizo swala inakuwa si wajibu, itakuwa wajibu swala ikitimiza hizo sharti tatu.